Nairobi waweke mabati kwa nyumba. Ha?
Moti sasa si ndo nyumba.
Na hapa ndio unaishi na watoto na bwana ni mzee
Eh.
hapa kwa hii nyumba.
Hii.
Watoto ililala wapi? Dhako wadwa. Watoto ililala wapi? Eh?
Watoto ilichukua ile mattress. Guys, ona mpaka naanza kuongea kama yeye.
Ikaweka
Watoto ilichukua ile mattress ikatandika hapa chini.
ilitosa.
Ilitoa sania ni ario.
Ai! Ngima tek Nairobi yawa. Ah, Nairobi maisha ni ngumu. Tamuana.
Sasa unaona ulikuwa unataka kufuata bwana wako Nairobi.
Ah, ule bwana naye. Ah, Nairobi naye ni mzuri lakini mahali nililala haikunifurahisha mimi, sikusikia mzuri.
Hatukufurahia.
Kuna raha Nairobi lakini mimi nastuka nasikia vitu tubululu tubululu. Mimi naangalia hapa naona kitu iko hapa juu. Sijui hii inaitwa na
Mama Otis, watu wana huku juu kuna watu wengine wanaishi.
oh, kwa hapa kwa kichwa. Na hii kitu iwezi tuangukia.
Hatuwezi mama.
Wanatembea huko juu. Watu wanatembea.
Wanaishi.
Oh, gidak. Gidak. Yaani mtu inakuja na familia alafu ubet.
Naishi wengi.
Koro hivi.
Hii ni venye sisi huku uliingia usiku kuona.
Oh, sasa si utapeleka bibi nione na macho yangu wewe.
Juu.
Huko juu.
Tutaenda.
Tutaenda. Na hawaja nikuulize. Hapa unalala na mzee. Mzee.
Mzee yangu. Nalala tu.
Chuori. Nalala hapa.
Eh.
Ile kitu. Fanyaje? Acha kucheka, vitu zingine sio ya kucheka. Ile kitu mnafanyaje? Ile ya watu wakubwa donginge gicha ni waje temonga gotieno cha.
Si hapa tu.
Ya wanahisi itagonga migongo yake akifanya hivi hivi hivi. Maiye wuod ng'ato oseka mosetho.
Woi.
Hapa tumesaa hii watoto yako mbili. Kwa hii kitu mama yo adok dala. Ka onge ngima. Hii ndio maisha. Sisi.